Unaweza ukamfanyia mambo yote mwanadamu mwenzako, na inatokea ndugu zangu, na nyinyi mashahidi, ukamfanyia wema, ukajipendekeza, ukajitoa muhanga, maisha yako, juhudi zako, mali yako, muda wako, afya yako, lakini mwisho akaja akakulipa maovu matupu. Inatokea au haitokei? Tokea sana. Kisa nikizungumza katika khutba aljumaa wiki iliyopita kama sikosei, cha mwanamke maskini mzee ambaye Qur'an iliteremshwa kwa ajili yake, anaitwa Khawla binti Thalaba. Khawla aliolewa na Aus ibn Samit, mtoto wa ami yake, kamoa akiwa binti mdogo kabisa. Amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mama mtu mzima, katika muda ambao watu hawamtembelei Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba amefikwa na jambo zito. Akaingia akasema, nataka niongee na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo ni khas. Akawa anamnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika alomnong'oneza ni malalamiko, ya Rasulullah, huyu Aus alinioa mimi nikiwa binti mdogo kabisa, nimemfanyia kheri zote anazotaka kufanyiwa mwanamume, nimemzalia watoto wengi tu, leo nimefika katika umri ambao siwezi kuzaa tena, nimezeeka, nimechoka. Ananitamkia maneno ya kunidhalilisha, ananiambia mimi ni sawasawa na mama yake mzazi. Mama, maneno yale yamemwingia. Kwa nini? Ametoa umri wake wote kumhudumia mume wake, lakini leo malipo yamekuwa nini? Matusi na kashfa. Amemwacha, amemtelekeza, hana thamani tena, takataka tu anamuona, wewe utanisaidia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhia ikawa nzito kwake. Akamwambia, ya Khawla, subiri. Khawla, subiri, mambo ya ndoa haya. Alafu yule mzee mtu mzima ukisema muache ukasiriki, na atakayemhudumia, subiri. Mama akasema hapana, siwezi kusubiri, mimi nitamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli pale pale akanyanyua mikono akamshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ile anamaliza tu, Jibrili huyu hapo, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, amesikia Mwenyezi Mungu maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Watashtaki ila Allah, na wewe mwanamke ananishtakia mimi, amenishtakia mimi. Wallahu yasma'u tahawurakum, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia. Ndugu zangu, ushahidi hapa ni huyu mama kutambua kwamba anayetakiwa kutegemewa sio mume, Allah subhanahu wa ta'ala. Na alipomtegemea tu Allah pale pale kajibu dua yake pale pale, na akatoa maneno makali sana dhidi ya mume wake yule kwa maneno aliyozungumza, na ikawa sheria imeteremka katika Uislamu kwa sababu ya mwanamke huyu ambaye alikuwa ni maskini, mpaka anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameazima nguo kwa jirani ndio ajitande. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii viwiliwili vyenu, anaangalia yaliyomo katika nyoyo zenu na matendo yenu. Allah hajaangalia sura ya mwanamke, umaskini wake na nini, alichoangalia moyo wake ukoje. Akagundua moyo wa mwanamke huyu unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika jambo hili, na Mwenyezi Mungu hawezi kukuangusha ukimtegemea yeye. Ukitegemea Mwenyezi Mungu na wengine, atakuachia wale unaowategemea. Endelea nao, wakikusaidia vizuri, wasipokusaidia ndio hivyo tena. Lakini ukimtegemea kwanza Mwenyezi Mungu, atakupa watu watakuja kukusaidia katika kadhia uliyokuwa nayo.